Kumekuwa na story tofauti tofauti, watu wakijiuliza kwa maswali mengi sana kwa baadhi ya watu, lakini kwa maana kuna baadhi ya watu wanajua hii story ikoje. Ni kumuhusu Johnny Depp au nimzungumzie mshikaji wa Pirates of Caribbean. Hajaonekana muda mrefu katika masuala mazima ya uigizaji movie na kwenye industry moja kwa moja. Tukumbuke yuko Hollywood huko na alipotea kabisa. Kuna sababu kadhaa ambazo zilisababisha ili kutokea. Mwaka 2016 ndio ulikuwa mwaka wake wa kwanza ambao ulianza kutetemesha career yake ya uigizaji, kwa maana kipindi hicho ndio ilikuwa kipindi ambacho alikuwa na haso na mke wake ambaye alikuwa akihitaji talaka yake. Wanataka kuachana na mwanamke alikuwa akihitaji talaka, lakini pia akihitaji baadhi ya support ya pesa kutoka kwa mwanetu Johnny Depp. Johnny Depp alikuwa akikazi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu aliamini kuna namna mwanamke hayuko sawa katika lile, lakini swala likafika mpaka mahakamani. Kufika mahakamani, Johnny Depp akabidi akubaliana na matakwa ya mwanamke. Ile kesi ilivyoisha haikuishia pale tu, kwa sababu baada ya miaka kadhaa kama miaka 2 au kipindi kifupi, mwanamke wake au mke wake wa zamani, sasa ex wife nikimzungumzia, anaitwa Amber, alitoa kwenye magazeti chapisho kwamba Johnny Depp ni alikuwa akimpiga kwa kiasi kikubwa sana na alikuwa akisababisha katika ile ndoa yake akae bila amani, nikizungumzia masuala ya sexual harassment. Kesi ikaja kuwa kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Katika lile kilizungumza Johnny Depp akasema hapana, hicho kitu hakijatokea, na vile vile niseme tu anajaribu kulichafua jina langu na kuharibu career yangu. Huku baadaye mwanamke akaja akasema vile vile yeye mwenyewe kasababisha mimi nipoteze baadhi ya character ambazo nilikuwa nazo, kwa sababu mwanamke pia alikuwa ni mwigizaji wa movie. Kwa hiyo anaye alilalamika kwamba kuna baadhi ya character amezipoteza, kwa nini Johnny Depp amemfanyia kiasi hichi, na anahitaji serikali au mahakama imsaidie kwa kiasi hicho. Mawakili na watu ambao walikuwa wakimzunguka Johnny Depp walikuwa wakimwambia kwamba upo UK na UK kwa kiasi kikubwa sheria zao tunazijua. Kuna namna hii kesi ya social harassment inaweza ikakubana kwa kiasi kikubwa. Ungekuwa nyumbani USA ingekusaidia na kuna namna ambao ungeweza kuchomoka. Mambo hayakuwa mazuri baadaye, kwa sababu mahakama ilipokuja kufuatilia hii kesi kwa kiasi kikubwa iligundua baadhi ya matukio kadhaa. Alionekana Johnny Depp siku moja akimpiga kwa kiasi kikubwa sana mke wake Amber na mpaka kumuumiza. Sababu kubwa, Johnny Depp anasema mke wake alikuwa akimsaliti, tena alikuwa akimsaliti na baadhi ya watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi kabisa. Baadaye tuliona kwamba huyu mwanamke alikuja kutoka na tajiri mkubwa sana, nikizungumzia mmiliki wa X zamani Twitter, jina lake mtalitaja hapo nafahamu. Kwa baadaye mahakama ikaamua kumwambia Johnny Depp, mkali aliigiza Rango, lakini mkali aliigiza Pirates of Caribbean, kwamba ata step down na kuachana na uigizaji. Na mwaka 2022 alitoa chapisho kwenye Instagram yake kwamba akiwashukuru watoto walimsupport kwenye baadhi ya mambo mbalimbali na kwamba ndo anaachana na uigizaji moja kwa moja mpaka pale ambapo mambo yatakaa sawa. Hivi karibuni kumetokea story kadha wa kadha kumhusu Johnny Depp. Kuna namna kama kurejea katika baadhi ya movie, kwa sababu baadaye ilionekana haya mambo hayapo kama yalivyokuwa kuchukuliwa baadaye. Kwa kuna uwezekano tukamwona tena Johnny Depp kwenye baadhi ya film. Are you excited kumuona tena Johnny Depp akiigiza mkali wa Pirates of Caribbean? Kwa mtu ambaye alikuwa fahamu story ilikuwa kwa namna hiyo. So ciao, mimi ni Achievement.